Nairuhusu kwa sababu haitoi kwa 100% kuwa ni fulani, kwa sababu mtu anaweza akabadilisha sauti yake au ukapata tabu kumtambua, kwa sababu watu bado wanatazamana. Ni baadhi ya watu kwa msukumo wa kitu fulani anajiweka wazi kuwa mimi natumia kitu fulani, na tumeona wengi wamewakimbia kwa sababu mtu bado ana hofu kuwa isije kuwa na yeye akaingia kwenye changamoto hiyo, au anachokitegemea anaweza akaingia kwenye changamoto na kile anachokitegemea asikipati, kwa hiyo atakimbia. Kwa hiyo taaluma ilivyoletwa haimshawishi mtu kuishi na mtu mwenye namna hiyo, ni wachache mno, na kama unaye muheshimu sana, mpende sana, kwa sababu naona watu wanavyokimbiana kwangu, wanavyoachana kwangu, kisa ni mstari miwili badala ya mstari mmoja. Kwa hiyo kama unaye muheshimu sana, mpende sana, kwa sababu amekubali kubeba mzigo ambao wengine hawawezi kubeba, au huenda anajua thamani zaidi ya neno ndoa kuliko anavyo mtu mwingine anavyoweza kujua au anavyoweza kufikiria. Kwa leo sintokuwa na maneno mengi zaidi kwa sababu nakuwa kwenye kusherehesha. Kwa nasherehesha nukta nyingi, sehemu nyingine kwenye swala la vipimo. Nilisema sina nukta moja au mbili. Unaozoea kusema T.R.Msigwa atasema nukta, leo tubadilishe kidogo. Tunatoa ufafanuzi. Jaribu kufuatilia au jaribu kuwa na hakika na kile unachokifanya. Bahati mbaya, wanaozungumza au wanaokipenda kukisoma Kiingereza kwa Tanzania ni wachache mno, sio wengi hivyo. Lakini si vibaya kama una rafiki yako, una ndugu yako, una msiri wako akakufasiria ili uweze kuona unafanya sahihi au sio sahihi. Aliotengeneza kipimo hicho katoa mwelekeo. Hebu fuata huo mwelekeo ili ujue uko salama au hauko salama. La mwisho katika mazungumzo yangu ya leo, leo sizungumzi sana. Tarehe 25, aidha naweza nikawa Dodoma au naweza nikawa Kigoma, sijui nitakuwa wapi. Tunaomba Mungu atujalie tuwe sehemu salama zaidi. Tunaanza kupokea yule anayetaka chai. Unaweza ukanitumia namba yako na sehemu ulipo, nitapoikamilisha nijue kuna mtu ametaka jambo hilo, nami niwasiliane naye ili niweze kumpa jambo hilo. Lakini matumizi ni siku mbili tu. Mimi naamini ukitumia ipasavyo kwa siku moja tunaweza kupata jibu zuri. Ikishindikana siku ya kwanza ukiwa peke yako, siku ya pili tuwe wote ili tupate jawabu, au tutumie namna ya kuelekezana kwa vitendo ili tupate jawabu. Sina imani kama utakunywa chai kwa muda mrefu ukakosa jawabu, sina imani hiyo. Ndio maana nataka nikutane na anayetumia, nione anatumia vipi, au nimwelekeze namna ya kutumia kwa ufasaha ili tupate jibu tukiwa wote. Kama ndugu yangu huyo ambaye hakuchukua hata nusu saa, takriban tuchukulie labda masaa mawili ambao